D-Voice mmekuwa pamoja.
Ni mtu
Sasa hivi anakucheki.
Nawasiliana naye kama anapata nafasi tunawasiliana. Unajua sababu kashakuwa lebo kubwa, kwa lazima kuna mambo busy nyingi, kazi nyingi. Kwa hiyo siwezi kumlaumu. Najua kama wakati ukifika atanicheki fresh. Lakini
Unavyomuona D-Voice kabadilika kitu gani?
D-Voice kubadilika.
Yaani ukiacha huo ushikaji wakati mlikuwa mnatoka Temeke nini na nini, yaani kubadilika tu kwa mazuri.
Ya, Adi kabadilika. Kwanza mimi nafurahi kwa sababu mimi napenda sana maendeleo ya mtu katika maisha. Lazima upende anachokifanya mwenzako kama anaendelea na wewe ufurahi na usupport kile anachokifanya. Ya, kwa hiyo mimi nafurahi pia kwanza D-Voice kwa Wasafi, kwa lebo kubwa Tanzania na nje ya mipaka. Kwa hivyo tunawasiliana na hamna kibaya wala hakuna, tunawasiliana hivyo mara moja moja.
Okay.
Ilikuwaje mpaka ukapenda kuimba singeli? Kwa sababu muziki ipo mingi sana ndugu yangu.
Ya, yani mimi nimefanya kisa cha kufanya singeli kutoka na zamani, sisi tulikuwa kwa sababu tulikuwa watoto wa Uswahilini kule. Yani muziki unakuta unafanya muziki wa aina yote, bongo flava, hip hop nini, lakini unakuta yani kukutana na wale maproducer mwenyewe unajua kidogodogo, yani wale maproducer wakubwa ni hela inahitajika hela, afu unakuta tuna hela, lakini unakuta kuna wana kana kidogodogo wapo, ukienda pale kuna kina unajua bwana kina Chebe, kenda Duke kina nani, si unajua JM wao nini.
Producer Babu Idi hapo. Shavu
Kwa hiyo unakuta bwana mshikaji wangu si anafanya kile kitu ni support. Kwa hiyo tulifanya kutokana na kipato kwa muda ule, na ndio maana tulifanya singeli.
Kwa wakati ule ulikuwa serious na singeli, ila ulifanya kwa sababu ulikuwa na budget.
Kwa sababu mimi ni msanii, kwa hiyo nakuwa naweza nikafanya muziki wowote ambao utakuja mbele kwa wakati wowote. Kwa hiyo niliona kwa muda ule ni singeli na watu walikuwa wanataka niimbe singeli.
Sawa.